Tumerudi Masai, kuna watu wengine najua hawakuwepo wakati pale awali ambapo tunatambulisha.
Sana.
Tuambie mada zetu za kwa siku ya leo inasemaje ya kwanza?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, elimu bure itakuwa bora?
Dhamira ya serikali kutoa elimu bure kwa watoto wa Kitanzania wote kuanzia ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya elimu ya msingi mpaka sekondari inasadifu historia hapo awali nini? Historia ya nini? Awamu ya kwanza, si ndio? Ama
Ni historia ya kwanza.
awamu ya kwanza. Lakini kama tulivyoambia hapo awali, ushiriki katika swali letu, na swali letu linahoji kipi ni muhimu zaidi kwa elimu ya mtoto wako? A, gharama; B, matokeo au ubora; C, ajira; au D, mengineo. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484. Narudia 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali, kipi ni muhimu zaidi kwa elimu ya mtoto wako? A, gharama; B, matokeo au bora; C, ajira; au D, mengineyo. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa. Imekuwa imeonekana kwamba ndio watoto wengi wataenda shule, lakini watajifunza.
Kwa mtazamo wangu, hii elimu ya bure sana sana wanafunzi watayumba kidogo kutokana na walimu hawana maslahi, kwa sababu sasa hivi kuna ile asubuhi wakifika kwanza, kuna zile 200 200 wenyewe wanazosema za speed test. Sasa hivi zile hazipatikani. Unaona, kuna wakitoka tena darasani, si kuna speed test. Sasa hivi haipatikani, na maana elimu ni bure, wanafundishwa na kuondoka. Unajua mtu anapofanya kazi anapata marupurupu kidogo, alafu anapofanya kazi hakuna kabisa. Kwa hiyo ile speed inashuka, yani ile speed inashuka.
Elimu imeanza siku nyingi, lakini hatuwezi kuijaji sasa hivi tujue kama itakuwa bora haitakuwa bora, kwa sababu ni muda mfupi mno tangu ilivyotangazwa kuwa itakuwa elimu bora. Kwa hiyo naona tuipe time kidogo, mwaka mmoja, tuone kama itakuwa bora haitakuwa bora, lakini sasa hatuwezi kuitolea maamuzi.
Kawaida yetu sasa hivi tunaenda kwenye Zamadani tukamsikilize, tukapata maelezo zaidi kuhusu hii elimu bure na bora kutoka kwa mkurugenzi wa Twaweza. Kwa hiyo tuende kwenye Zamadani.
Kwanza labda nianze kwa kusema kwamba tuliwauliza wananchi wao maoni yao kuhusu sera nzima ya elimu bure, na wao wakaonyesha kwamba wana imani, asilimia 88 wana imani kwamba sera itatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo wana imani na serikali katika utekelezaji wake wa sera kama hii. Lakini pia walikuwa kuna mchanganyiko kati ya wananchi. Je, elimu bure itakuwa ni elimu bora? Na nusu ya wao wanasema hapa kuna changamoto kwamba labda ukiwa na elimu bure na ukawahamasisha watoto waende shule, wazazi wapeleke watoto wao shule, shule zitaelemewa, hawatakuwa na miundombinu, hawataweza kuwapokea, walimu watakuwa wachache. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo wamesha itambua kama wananchi kwamba itakuwepo, na kweli kuna dalili ambazo zinazoonyesha kwamba imeshatokea. Kwa hiyo wanalielewa hilo kwamba elimu bure sio lazima iwe elimu bora, kwa maana kwamba wanafunzi au watoto watajifunza watajifunza zaidi kwa sababu wapo mashuleni. Kwa hiyo wametoa maoni, wametoa ushauri kadhaa na wametilia mkazo katika swala zima la walimu. Kwa hiyo ushauri wao kwenye sehemu tatu kwamba kwanza walimu walipwe mshahara mzuri zaidi, pili wafuatiliwe kwa ukaribu zaidi, na tatu idadi ya walimu iongezwe. Kwa hiyo wananchi, walezi, wazazi wameona hizi changamoto na wanatambua kwamba mwalimu ni chanzo, ni ndio msingi wa watoto wao kujifunza.
Na ni mtu muhimu sana katika jamii. Yeye ndio msingi wa maendeleo ya jamii, yeye anaheshimika, na kwa hiyo lazima na yeye afuatiliwe ili atende kazi yake kwa ubora na ufanisi zaidi, lakini pia waongeze idadi ya walimu ili watoto wao ambao wamepata hamasa ya kwenda shule waweze kufundishwa vizuri.
Na baada ya kupata zamandani, najua kwamba wengi wetu tunafahamu kwamba hii elimu bure imeanza kutolewa tangia mwaka 2001, si ndio? Lakini je, ubora wake mpaka sasa hivi umeridhisha?
Sio bora sana kwa sababu hata ule ufundishaji wa shule za serikali uko tofauti na shule za private, na hiyo ni pamoja na maslahi. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia kwenye TV walimu wanalalamika mno. Kuna mtu anakwambia tu amemaliza degree yake ana miaka 5, 6, hajabadilishiwa mshahara, hajabadilishiwa muundo wa kazi. Kwa mimi binafsi naona mtu kama huyo hawezi kuwa na morali wa kufundisha hata kidogo.
Unapozungumzia elimu kwa bure katika elimu za sekondari, ina maana utaongeza idadi. Ina maana wale watu ambao waliofaulu labda ama walikuwa hawana kipato cha kwenda kusoma sekondari, then sasa hivi unaambia kwa ni bure, maana yake utaongeza idadi ya watu kwenda kusoma.
Watoto unakuta wanakaa chini hivi, kweli mtoto naye anakaa chini anaandika, atakuwa na morali wa kujifunza? Ni kitu ambacho hakiwezekani, hawezi kuwa na morali wa kujifunza.
Haya, tumerudi na tunaendelea. Kuna watu wengine wameshuka. Masai, swali lako naomba uliulize tena ili kila mtu apate nalo kulijibu kutokana na mtazamo wake.
Aya, na narudia tena swali.
Liulize tena swali. Liulize tena.
Naenda kwa upande ya sera. Hii sera ya elimu bure kwa shule za sekondari itapelekea elimu hiyo kuwa bora?
Kwa shule za sekondari, yani elimu bure, yani inakuwa kama yani walimu wanakuwa yani hapo hawafanyi kazi vile inavyotakiwa, kwa sababu wanafanya tu ili mradi, unajua ili mradi, kwa sababu wanajua ni kila kitu bure, kwa hata akifanya inakuwa yani wenyewe hawaleti
Kwa nini wewe unasema wanafanya ili mradi? Lakini mimi nilizania walimu ni wito. Kwa nini ufanye kama ili mradi wakati walimu ni wito?
Eti
washasikia bure, ndio maana.
Bure si wenyewe wanalipwa mshahara, eti kaka pale katikati.
mshahara wake si iko pale pale,
Bure si wanalipwa mshahara. Kwa nini iwe ili mradi?
Mi pia nadhani ni kuunge mkono kwamba kazi ya ualimu ni wito. Kwa hiyo kwanza sifikirii kwamba hii kutolewa kwa elimu bure kwa sekondari kwa sasa hivi kutashusha haya matokeo yanayofanyika kwa sasa. Mi nadhani pia labda kwa sababu tumeanzia kwenye, umeniuliza swali kwenye sekondari. Ukirudi kwenye nyuma kidogo pale kwenye elimu ya msingi ambayo tunaipata kutoka 2001 bure, mimi ninachokiona pale siku zote shule hizi za kwetu za Kayumba ndo huwa zinafanya vizuri, na pamoja na kwamba kuna mikakati ile wanachangishwa 200 200. Kwa mimi sidhani kama kwamba baada ya kutolewa hii mikakati ya shilingi 200, shilingi 300 nini kwamba itasababisha hizi shule zetu za Kayumba zikashindwa kufanya vizuri. Na ukiangalia matokeo ya siku zote miaka yote kutoka 2001, shule zinazokuwa juu ni za Kayumba na hizi medium mara nyingi kwenye zinakuwa chini. Sasa tukienda kwa sekondari, mimi nadhani ni sana sana hapa ni kuboresha mazingira ya mishahara na uhamasishaji kwa watoto ili waende sekondari zaidi, lakini sifikiri kama elimu itashuka.
Kwa mfano afadhali hao waliokuwepo chini ya darasa la kwanza kuja shule ya msingi, mara nyingi huwa hawajitambui, lakini hao wa sekondari unatoa pesa, yaani hela unalipa pesa, anajua kabisa mzazi wangu analipa ada na anacheza makini, alafu anakwambia nimefeli mama, nitarudia. Sasa je, bure? Nimefeli lakini nitarudia, kwani si bure? Unaona anavyosema kama kwani si bure, lakini anaendelea kupoteza muda, hatimaye umri umefika, shule anaona haina maana. Kama ni mwanamume anaingia mtaani, kama ni mwanamke anaamua kuolewa. Kwa hiyo bure ya gari.
Lakini sasa mama, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu mmepewa kitu bure ili kiwasaidie.
bado tabu.
Wajibu sasa ni wa nani kufanya ile elimu bure ambayo umepewa iwe bora na iwe kwamba ni manufaa kwako wewe? Ni wajibu wa nani? Ni wajibu wa mwalimu ama wajibu wa kwako wewe mzazi na mtoto?
Aboreshwe kwanza, yaani mwalimu aboreshwe. Unajua mwalimu akiboreshwa, mwalimu anamfuatilia vizuri mtoto kuliko wewe mzazi. Yaani mwalimu anamfuatilia vizuri mtoto kuliko wewe mzazi, alafu mwalimu anazijua tabia za mtoto wako kuliko wewe mwenyewe mzazi.
Eti
Lakini je, yaani ataonyesha moyo gani wa kuzifuatilia kama hana maslahi?
okay, basi kutokana na hilo mama, tufanye nini ili hii elimu bure iweze kuwa bora kaka?
Mimi cha kwanza kabisa naona serikali wawezeshe walimu. Katika watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, mwalimu ni mtu wa kwanza.
Kwa hiyo serikali iboreshe.
Iboreshe kwanza swala la walimu kwanza, alafu pia ndo waangalie elimu bure.
Kingine cha pili ni miundombinu vile vile.
Haiwezi akawa walimu wakaboreshwa alafu miundombinu ikawa mibovu. Tunaona kwenye vipindi vingi vingi kwamba walimu wanaishi katika mazingira magumu na ubao wa kufundishia, watoto wanakaa chini kwenye mabenchi yale, madeski yale yanavunjika namna hii, naona vitu kama hivyo.
Watu wanakaa kwenye matofali kweli, mtu utamfundisha taingiaje? Anaandika ameinama chini kwenye sakafu, elimu itakuwa bora kweli? Kwanza hata msikia mwalimu saa ngapi? Kwanza anapata vumbi, anakohoa. Yaani ngumu kwa kweli. Yaani inabidi tuanzie mbali sana ili tuweze kuwa elimu yetu iwe juu.
Tumerudi, tumemshusha mtu. Kaka pale niambie, nataka maoni yenu. Tufanye vitu gani? Kwa sababu katika utafiti kama tulivyosikia katika Zamandani hapa, walifanya utafiti na maoni ya wananchi walisema kwamba 40% walisema walimu lazima wafuatiliwe.
Mm.
Kila mara walimu wao wanafuatiliwa kuonekana wana uwezo gani na wanafundishaje. Sasa wewe una maoni gani?
Cha msingi tu aboreshe miundombinu ya nini ya walimu, mashule, yani atengeneze tu hizo nani hizo nyenzo ambazo ni nyeti nyeti zile ambazo anajua kwamba nikifeli hapa, nikikosea hapa, lazima huyu mwalimu hatamfundisha mwanafunzi. Ndio yale mambo unakuta anauza visheti, anajua nitapata 200 mshahara 300,000, hamna shida, nitauza na visheti. Kwa hiyo idea ya kumfundisha mwanafunzi itakuwa ngumu, lakini kama wataboresha kule kule kwenye nyeti zenyewe kule, elimu bure inasaidia sana, itasaidia sana kwa sababu wengi watakuwa huru. Unajua sio kila mtu anaenda pale anaenda kucheza, wengine wanajitambua.
Mimi kwa mfano mdogo nikikwambia, na mtoto wangu ambaye amefanya mtihani wa form 4 mwaka jana. Alikuwa anasoma day school hizi shule za Kayumba. Na mimi niko Dar, yeye yuko Arusha. Mimi sikai na mama yake, mimi nakaa na yeye mwenyewe. Amesoma kwa miaka yote minne yuko peke yake. Sikumpelekea hela ya tuition wala nini. Ina maana alikuwa yeye mwenyewe tu anajifaitia. Sasa amepata division 2, anakwenda form 5. Ina maana mtoto pia mwenyewe wewe utakavyomlea kutoka mwanzo, umemlea kielimu elimu, moja kwa moja anajua kusoma maana yake ni nini. Kwa mimi sifikiri kwamba ukitoa hii Magufuli alivyotoa kwamba tuitafanya elimu isiwe bora. Ubora wa elimu utabaki uko pale pale tu.
Maanake mimi nashangaa nchi za wenzetu wana elimu bure na ni elimu bora na wanafunzi wanachangamkia hiyo tenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini sisi hapa isiweze? Tatizo letu ni nini? Ni mitazamo?
Ni wakati sasa ya wazazi
Walimu wanaboreshwa.
ndio wazazi wakase msuli sasa.
Mimi naona itaweza.
Kama tulivyoambia hapo awali, ushiriki katika swali letu, na swali letu linahoji kipi ni muhimu zaidi kwa elimu ya mtoto wako? A, gharama; B, matokeo au bora; C, ajira; au D, mengineo. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484. Narudia 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali, kipi ni muhimu zaidi kwa elimu ya mtoto wako? A, gharama; B, matokeo au bora; C, ajira; au D, mengineyo. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789 844 484, 0789 844 484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua sisi kesho tutakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye ukurasa wetu.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break kidogo, lakini usiondoke. Tukirudi tutaanza mada yetu ya pili kwa siku